Mtazame jinsi Paula anavyoifurahia zawadi hii kutoka kwa baba yake mzazi. Na siku hizi Paula bana, ukaribu na baba yake ama furaha na baba yake inazidi kuongezeka, na hiyo yote ni kwa sababu ni kama ameushinda hivi mchezo. Maana licha ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa anapitia katika umri fulani hivi ambao hausikii la kuambiwa wala wewe mwenyewe haujisikii ama kusikia la kusikia, wengine wanasemaga hivyo. Yani alipita katika umri fulani hivi mpaka babake akasema, oh, mimi nimenyoosha mikono juu, naamini kwamba akikua ataacha. Na ni kweli kadri siku zinavyozidi kwenda ama miaka inavyozidi kwenda, unamuona kabisa Paula akili yake inabadilika, mambo ya utoto, ubinti anaanza kuisha. Si kwamba hayapo, ila tu ni kwamba ameshajifunza kupitia makosa ambayo amekwisha kuyafanya, na ndio kitu ambacho kinasababisha baba yake azidi kumpenda. Unafahamu mzazi mara nyingine akikueleza haujasikia huwa anakuacha tu, kwa sababu hata mzazi pia huko kote anakuwa amepitia. Kuna kipindi ama kuna age mtoto akifikaga huwa hasikii kabisa. Kwa ile stage hautakiwi kumchapa sana viboko, mwache tu, baadaye litakalo mkuta la kumkuta atakuja yeye mwenyewe kujirekebisha kutokana na makosa. Kwa hiyo babake aliamini hilo, na hata sasa hivi ndivyo ambavyo wanazidi kufurahia as a family. Na kitu ambacho nimekipenda hapa kwa Paula jamani, hata huyu mama wa sasa hivi ambaye niamini ni mke wa P Funk Majani, baba wa Paula, amekuwa akimuelewa sana Paula na amekuwa akimpenda. Kuna siku niliona wamepostiana na vitu vingine kama hivyo, na hata leo hii pia Paula anaonekana akiwa nyumbani kwa baba yake. Furaha inazidi kwa sababu wengi wanasema huenda Majani alikuwa akimtuma binti yake aweze kumuondoa pale, kumuondoa Harmonize, yani aweze kumtoa Harmonize katika familia, kwa sababu alikuwa anaona kama yeye P Funk Majani anadhalilika. Na kwa skendo zile juu ya mtoto pamoja na mama wa mtoto wake, kwa kweli hata kama ni mtu ambaye hauko nao kwenye maisha kwa sasa, ni lazima tu baba ikuumize kichwa, kwa sababu huyu anayezungumziwa hapo ni mtoto wako, kwa hata wewe pia inakuwa inakushusha thamani, lakini huyu anayezungumziwa hapo ni mama wa mtoto wako. Japokuwa P Funk Majani alishaeleza mengi kuhusiana na Kajala akisema kwamba yani anamuona, yani anajuta. Kuna kipindi alikuwa anasema najuta hata kuzaa na yeye. Kwa pengine kwa kipindi hiki ambacho Kajala ameachana na Harmonize, huenda ikawa ni furaha pia hata kwa baba Paula na furaha pia hata katika familia yao, especially huyu Paula, kwa sababu aliingia tu nafahamu kusamehe kule kwa sababu ya mama yake, furaha ya mama yake. Unajua kuna wengine bana, ni bora mimi niumie lakini wewe ufurahi. Ndo hata Paula yuko hivyo linapokuja kwenye swala la mama yake. Kwa hiyo hapo ni kama ameweka hiyo kitu kwamba yani mimi nitamkubali Harmonize, lakini kwa malengo 1 2 3. Na ni kweli alimkubali na kumuelewa kama baba yake, lakini ndo hivyo sasa hivi hawapo, wameachana Kajala na Harmonize. Tunamuona Paula akiendelea kuyafurahia maisha na mama yake, na leo hii tunamuona Paula akiyafurahia maisha na baba yake. Jamani, Paula hakika siku ile alikuwa na kila sababu ya kufurahi na kushukuru na kusema kwamba mwaka unaisha vizuri. Christmas ya pili ama siku ya Christmas, nazungumzia siku ya jana, Paula aliweza kushare hizi posti akiwa na baba yake. Lakini pia kwenye Snapchat yake alishare hii zawadi ambayo bila shaka pia amepatiwa na baba yake. Alichokifanya hapa Paula aliandika "Daddy's little girl and daddy's little girl." Aha, ana maana gani jamani? Kwani huyu P Funk si ana watoto wengine kule kama watatu hivi na kuna watoto wa kike. Anyway, lakini ndo hiki ambacho anatuambia kwamba yeye ni mtoto bana mdogo wa baba yake, ni msichana, yaani ni mtoto wa baba, na wanafanana kweli kweli, na picha ambazo Paula akipigaga na baba yake huwa zinatokaga vizuri kweli kweli. Ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kupendeza kuona kwamba wale ambao hawakuwa wakielewana kwa sababu tu mbili tatu wameona ni vema wakae pamoja na kumaliza tofauti zao. Mzazi anaweza akakususia kabisa, Yesu unajifanya hivyo, okay, endelea tuone itakavyokuwa. Lakini Paula pale ambapo amebadilisha mawazo yake, maana alisema kabisa mimi sina baba kama wewe, alimkana kabisa baba yake, babake akajua tu kabisa kwamba iko ni kipindi tu. Kuna hii video hapa ambayo ameiposti Paula kupitia Snapchat yake akionyesha hii chain ambayo Bila shaka ni zawadi hii na bila ni ya bei ghali, sababu hapo unaona ni cheni, unaona na heleni zake pamoja, hii ni pete sijui, na imewekwa kabisa kwenye gift box. Akaandika can't wait to put this on, anamaanisha anasema kwamba hawezi kusubiri kuivaa hiyo kitu. Sasa hapo wengi wanajiuliza kwamba ni kweli imetoka kwa baba ama imetoka kwa bebe? Ehe, watu wanajiuliza, je, ni zawadi kutoka kwa baba ama ni zawadi kutoka kwa bebe? Lakini watu wameunganisha kuona kwamba imetoka kwa baba kwa sababu siku aliyoposti Paula ndio siku ambayo alionekana pia yuko kwa baba yake, ama yuko na baba yake, yuko na wadogo zake, wamesherehekea Christmas pamoja. Hapo ndo utajiuliza sasa Kajala yeye alienda kusherehekea Christmas wapi? Lakini ni jambo ambalo linapendeza kweli kweli. Hii nafasi Paula angeipoteza sijui ingekuwaje. Yeye kuelewana na babake, siku zote mzazi unaambiwa siku zote mzazi hakosei. Yes, siku zote mzazi hakosei, na ndio maana hata baada ya Kajala kufanya yale matendo ya aibu pengine hata kwa mtoto wake vilimuumiza, in end of the day wengi sana walikuwa wanamwambia Paula, msamehe mama yako, mzazi huwa hakosei. Yani kwa maana kwamba wewe hata kama afanye nini yule ataendelea tu kubaki kuwa mama yako. Kwa hiyo zile akili na kuchanganya na za kwake nini, akaona hapa ngoja tu niwe upande wa mama yangu, lakini ninajua ni kitu gani ambacho nakifanya. Mimi naamini kwamba hata Kajala kuachana na Harmonize, Paula amechangia pia. Yes, amechangia, yani kwa maana ya kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa akimshauri mama yake na alikuwa akitamani mama yake aweze kutoka kwenye hilo shimo bana, aende sehemu nyingine kwa sababu ni aibu kweli kweli, na mambo mengine kama hayo. Pengine hata huyu baba wa Paula hakuwa akilifurahia hilo. Kwa hiyo ili Paula amfurahishe baba yake mzazi ama waishi kwa amani na kadhalika, ilibidi afanye hiko kitu pia. Hizi ni picha mpya za Paula. Paula anakuambia daddy's little princess, alafu akamtagi pale Majani ambaye ni baba yake. Picha ni pambe kweli kweli, picha ni tamu, picha ni nzuri. Wewe mara ya mwisho kupiga picha na baba yako ni lini? Mara ya mwisho kupiga picha na mama yako ni lini? Je, unapomtazama P Funk ama unapomtazama Paula akiwa na hii bondi na baba yake kwa kipindi kile ambako walikuwa wamekorofishana kweli kweli, Paula akisema kwamba mimi jamani sina baba kama wewe na vitu vingine kama hivyo, lakini leo hii unaona ni watu ambao wana furaha. Kwako ni kitu gani ambacho nakisoma when it comes to, yani pale inapokuja kwenye swala la uzazi ama watoto, makuzi na kadhalika? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.